Allah anasema wattaku yauma turjauna fihi ila Allah, iogopeni sana, iogopeni sana siku mtarudishwa tena kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Tena basi mutaenda kuonesha yale mlioumbiwa hapa duniani. Yaani kila mtu ataenda kulileta lilo alilolifanyia kazi hapa duniani. Ndo kule, ndo maana tunasema hotuba yetu inasema la tansal mauta, usiusahau mauti. Wattaku, Muislamu ogopa mno. Yauma turjauna fihi ila Allah, siku unaenda kurudishwa tena, utarudishwa tena. Yaani maana yake utaenda kukutana naye Mungu. Sasa hapa pana masomo matatu, muda wetu mdogo, tusome moja tu. Kwa nini Mungu akasema yauma turjauna fihi ila Allah? Kwa nini? Kuna mambo matatu, tutalisema moja na lenyewe. Muislamu yoyote kaa utambue kila mwanadamu anachokifanya huwa kinaandikwa. Hii ieleweke. Muislamu yoyote, mtu yoyote, kila anaolifanya linaandikwa. Kuna madaftari mawili. Kuna daftari moja linaitwa Al-Illiyin. Daftari hili linaandika mambo mazuri yote anayeyafanya mwanadamu wakati kabla hajakufa. Elewa hivyo. Alafu kuna daftari linaitwa Asiji. Daftari hili linaandikwa mambo yote uliyoyafanya mabaya kabla hujakufa. Sikiliza vizuri Muislamu. Ili daftari lililoandikwa linaloitwa Al-Illiyin, hili daftari linaandikwa kila ufanyalo Muislamu wakati uko hai. Kwa mfano, kama ilifikia hatua Muislamu katika uhai wako kuna siku moja uliwahi ukachukua ndoo ya maji ukapeleka msikitini, Allah ameandika katika lile daftari la Al-Illiyin, ameandika. Na kama kuna siku uliwahi kutoa japo shilingi 100 ukampa mtu asiye na uwezo, kiwete, masikini, kirema, ukatengeneza jimsa msikitini, Allah ameandika katika ile daftari. Wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah, iogope siku utarudishwa tena, maana yake utaoneshwa yote uliyoyafanya. Elewa vizuri ili al-illi. Kama kuna siku uliwahi ukachukua boksi ya juzu ukapeleka madrasani, watoto wakawa wanasoma Qur'ani. Maana sasa hivi Qur'ani inasomwa kwa watoto, si kwa watu wazima tena. Watu wazima wako busy na mambo ya dunia na mambo ya mipira na kadhalika. Kama kuna siku ukajaliwa ukachukua mapenseli, madaftari, mfano sasa hivi shule zinafunguliwa, kuna familia zingine za kimaskini zile za kiyatima wanahangaika na mambo ya kimadaftari yale majikaunta manini. Muislamu kasema ngoja nitoe sadaka makaunta buku 10 kumpa huyu mtoto akasome. Wewe umeandikwa katika lile daftari la watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie nasi. Ili al-illi.